Sasa Jumamosi, ndugu zangu waandishi wa habari, Jumamosi sisi viongozi wa Young Africans tumekaa tukatathmini, tukaichagua siku ya Jumamosi tutengeneze mtoko maalum wa mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu kuja Azam Complex kwenye muonekano tofauti, lakini pia tuonyeshe ku appreciate. Tunaanza mmoja mmoja, tunaanza kuonyesha ku appreciate mchango wa Maxi Nzengeli kwenye timu yetu. Kwa hiyo Jumamosi kwa sisi wanachama na mashabiki huku jukwaani itakuwa ni Maxi Day. Na mtoko wetu siku hiyo, ukija Azam Complex hakikisha umechomekea. Ukivaa jezi yako na jinsi, chomekea. Ukivaa suti, chomekea. Ukivaa kanzu, chomekea. Ukivaa dera, chomekea. Usije Azam Complex haujachomekea. Jumamosi ni Maxi Day. Tumeanza na Maxi Nzengeli, Mbappe wa Kongo, Jumamosi. Na huo ndio utakuwa mtoko wetu siku ya Jumamosi. Utachomekeaje kanzu hatujui, we chomekea. Tutakutana pale magetini, tutaulizana. Vipi umekuja kwenye mtoko? Vipi? Weka vitu ndani. Tupendeze. Unaelewa bwana? Na nyie waandishi pia mtaangalia pale. Na safari hii beji nitagawa mwenyewe. Nitaambia Ndimbo nitakusaidia. Kija mwandishi pale hujachomekea wewe utaripoti kwenye TV. Taka beji umechomekea pale. Piga kidogo vitu vyako umechomekea vizuri, unapata beji yako unakwenda kuripoti. Day ni siku ya wanayanga kukutana Azam Complex tukiwa na muonekano wetu nadhifu kabisa, tumependeza kwa jezi zetu, tumependeza kwa nguo zetu tukiwa tumezichomekea. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, sisi mechi zetu ni zaidi ya burudani, kwa hiyo tunaianza mapema kufika hadi mwisho. Ndio maana sasa hivi kila mechi ya Yanga ikiisha, wana Yanga wanalalamika muda mdogo, kwa sababu wanachokienjoy dakika 90 kile wanaona hakitoshi. Mtu amekuja uwanjani nusu saa kabla ya mechi anapata burudani dakika 90, anaona haitoshi. Kwa hiyo Jumamosi tuianze mapema burudani. Max hiyo. Chomekea nguo ukachomekea mpaka simu yake. Tuanze mapema burudani ya Jumamosi, kwa maana tuwai uwanjani, alafu tutakuwa na entertainment. Sasa hapo kwenye entertainment hapo tumeongeza kitu kingine. Mmeshuhudia kwenye michezo yetu ya kimataifa last season tulikuwa tunamtumia DJ wa wananchi, DJ wa taifa Ali B kwa ajili ya kutoa burudani. Sasa msimu huu tumekuja kugundua hii taasisi inaitwa Yanga hii ina watu wengi kweli kweli wenye vipaji, wengi kweli kweli wenye vipaji. Watu wengi wenye vipaji Yanga iko nao. Na tasnia moja wapo ni ya DJ. Nitumie fursa hii kuwaambia ma DJ wote Tanzania ambao ni mashabiki wa Yanga. Sasa club inawafungulia fursa ya kuja kutoa burudani kwenye mechi zetu. Utaratibu uko hivi. Sasa hivi unaponisikiliza, nenda kwenye ofisi yako, maana huwezi kuwa DJ huna vifaa vya kupigia mziki. Tengeneza hiyo studio yako hapo ya mziki. Tumia dakika 2 tu. Fanya unyama wako wote hapo. Dakika zako hizi 2. Jirikodi ukiwa unapanga ngoma zako, unajiandaa kutugea burudani. Jirikodi. Ukishajirikodi, nenda ka post kwenye mtandao wa Instagram, hashtag unaandika Maxi Day, unaitag pale na Young Africans. Unaandika hashtag Maxi Day, unaitag na Yanga. Tutacombine hizi video zote za ma DJ. Tutakuja kuzipost kwenye peji yetu. Alafu wanachama na mashabiki wataenda kuchagua DJ wao wa siku ni nani, DJ wao wa mchezo ni nani. Kwa hiyo tumia dakika 2 kuonyesha unyama wako, tupangie ngoma zako, majaji watakuwa mashabiki, ndio watapiga kura. Bwana fulani aje Jumamosi kutuburudisha. Sisi tutakupa hiyo platform, pengine hujawahi kuburudisha watu wengi kama ambavyo watakuwa wako Azam Complex.
Tafungua hiyo fursa kwa wananchi wenye vipaji vya DJ kuja kuburudisha siku ya Jumamosi kwenye Maxi Day pale Azam Complex. Narudia tena, nenda mbele ya ofisi yako, weka vifaa vyako, mpe mwanao simu akurekodi. Tumia dakika 2 tu. Sisi DJ tutamjua kwa dakika 2 tu. Dakika 2 tutajua DJ au ni kinyume chake. Dakika 2 tutajua huyu DJ kweli huyu au huyu DJ wa mchongo. Dakika 2 tuta collect vipande vyote mtakavyorekodi. Muhimu kumbuka hashtag Maxi Day, itagi na peji ya Yanga pale. Alafu watu wetu wa digital watapitia vipande vyote. Utaingia kwenye mchujo, tutakuja kupiga kura sisi wanachama na mashabiki kwenye peji yetu ya club kuchagua DJ wetu wa mechi. Kwa hiyo tumia hii fursa, ndugu yangu, rafiki yangu ambaye una kipaji cha DJ, huenda mtoko wako wa kimaisha huko hapo. Yaani huenda ulizaliwa Yanga ije kutoe, ulikuwa hujui tu. Sasa fursa ndo hii. Kokote ulipo fanya hilo. Kipigiwa kura utakuja hapa Azam Complex, utakuja kuwaburudani wananchi. Mwisho niwakaribishe sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans kuanza kununua tiketi mapema na tuje kwenye mtoko wetu siku ya Jumamosi pale Azam Complex tukicheza mchezo marudiano wa hatua ya awali dhidi ya ASAS kutoka Djibouti. Mechi itaanza saa 11 kamili jioni. Nimwambia viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B, 30,000 kwa VIP A. Na siku hiyo maalum ni siku ambayo tumeitem kama itakuwa Maxi Day. Wanachama na mashabiki watakuja uwanjani, wanatakiwa wamechomekea nguo zao. Tutakutana Azam Complex. Wewe DJ mwenye kipaji, tumia fursa nilokuambia kuanzia sasa hivi, rekodi clip yako ya dakika 2 ukipanga miziki yako, alafu wanachama watakupigia kura kukukaribisha kuwa DJ wa siku kwenye mchezo wetu wa ASAS na Young Africans siku ya Jumamosi.